Jambo mtazamaji wa TRC RELI TV, ni kukaribisha kwenye taarifa yetu ya habari, na leo tupo hapa Kibaha mkoani Pwani ambapo maonesho ya viwanda yameanza kufanya kazi kwa maana ya kuzinduliwa, ambapo mgeni rasmi akiwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amekuja kuyafungua maonesho haya. Shirika la reli nalo lipo kwenye maonesho haya. Mtazamaji karibu, mimi ni Beni Mwanantala. Mtazamaji, wakati serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ikiendelea na mkakati wake wa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati, ikiwemo kasi ya kuhimiza ufufuaji na ujengaji wa viwanda ili kutoa ajira, lakini kubwa zaidi ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Shirika la reli limeendelea kuwa karibu na wadau hao wa viwanda ili waweze kufahamu fursa za usafirishaji mizigo kwa kutumia treni hiyo. Mtazamaji, treni ya sasa ina uwezo wa kusafirisha tani milioni 5 kwa mwaka, lakini ujio wa treni ya standard gauge itaifanya treni hiyo ibebe tani milioni 17. Hivyo hii ni fursa kwa wamiliki wa viwanda ndani na nje ya nchi kutumia fursa hiyo. Haya ni maandalizi ya kumpokea makamu wa rais katika banda la shirika la reli. Mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa anaupokea ugeni huo kwenye banda la TRC.
Morogoro kwenda Dodoma Takokola. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kwamba sisi reli kuna kiwanda cha chuma sio mbali sana kutoka hapa pale Mlandizi, tuliweza kufacilitate kujenga siding, yani tulijenga reli kutoka mchepuo kutoka kwenye reli kubwa kwenda kwenye kiwanda, kwa maana bidhaa zao zote zinazotoka bandarini sisi ndio tunazozipeleka. Kwa maana nyingine ni kwamba sisi ni watu muhimu sana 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 katika hii dira ya kujenga Tanzania yenye viwanda. Reli inakuwepo hapo katikati. Namuona kakaangu hapo anacheka, kakaangu.
Inaitwa sekta wezeshi.
Sekta wezeshi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyafungua maonesho ya viwanda yanayofanyika katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Samia Suluhu amesema kuwa uanzilishi wa viwanda ni lazima uhakikishe malighafi zinatoka hapa nyumbani.
Ndugu zangu, ili viwanda vinavyojengwa vilete manufaa kwa taifa letu pamoja na wananchi wake, serikali inaendelea kusisitiza wadau kuzingatia ujenzi wa viwanda ambavyo vinatumia malighafi zinazozalishwa hapa nchini Tanzania. Malighafi hizi ni bidhaa za kilimo, lakini pia bidhaa za madini zinazochimbwa ili viwanda viweze kufanya kazi zake zilizokusudiwa.
Makamu wa Rais ameongeza kuwa ujio wa viwanda pamoja na ukuaji wa sekta nyingine kutasaidia Watanzania wengi kupata ajira, kama ambavyo shirika la reli limetoa ajira katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambapo zaidi ya ajira 6,000 zimetolewa.
Lakini viwanda hivi vinatoa pia ajira kwa watu wengi ndani ya Tanzania. Vinazalisha bidhaa zinazotumika kwa wingi hapa nchini, vinavyotumia rasilimali za kipekee tulizojaliwa kuwa nazo, ambazo tuna faida ya kiushindani katika maeneo tuliyomo ya kiuchumi. Viwanda vya aina hii vitaweza kutoa ajira ya kutosha kwa wananchi walio wengi, kuongeza ujuzi na uzalishaji wa bidhaa zenye viwango kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje, kuongeza wigo wa walipa kodi na kuwa na uhakika wa mapato ya serikali yatokanayo na ushuru wa kodi. Hali hii itachochea ukuaji wa uchumi kwa taifa na maendeleo kwa mwananchi mmoja mmoja.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage akawa na haya ya kusema.
Lakini tuwekeze kwenye viwanda ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi. Tanzania inatumia saruji tani milioni 4,800,000 kwa mwaka. Lakini hizi shughuli za standard gauge rail nina uhakika tukihesabu upya matumizi yameshakwenda milioni 6. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuhakikishie leo tuna uwezo wa kutengeneza saruji tani milioni 10.8. Tuna uwezo mkubwa kuliko mahitaji. Na viwanda viwili vinakuja. Mamba anakuja na amechagua Pwani, lakini na Reki anakuja kiwanda kingine amechagua Pwani.
Makamu wa Rais amemaliza ziara yake ya siku 6 ndani ya mkoa huo wa Pwani, ambapo pia alibahatika kuutembelea mradi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge unaojengwa kwa awamu ya kwanza kutoka mkoani Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Mtazamaji, maonesho ya viwanda ambayo yanafanyika hapa Kibaha mkoani Pwani, tumeshuhudia namna ambavyo shirika la reli linazidi kujidhatiti kujiweka karibu na wenye viwanda ili waweze kutumia fursa ya usafiri wa njia ya reli. Kama ambavyo nashuhudia, nipo na timu ya ushindi kutoka shirika la reli ambao Ukifika katika banda letu hapa utaelezewa mambo mbalimbali kuhusiana na suala zima la usafirishaji abiria pamoja na mizigo. Lakini kubwa zaidi ni ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Miongoni mwa vivutio ambavyo viko hapa ni pamoja na kama ambavyo unashuhudia kuna mataluma haya ya kisasa ambapo taluma moja lina uzito wa kilogramu 380. Lakini pia kuna reli, mtazamaji, ya kisasa ambayo inategemewa kujengwa hapa nchini Tanzania, lakini imeshaanza kujengwa Tanzania. Hakika reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa ni kazi tu. Mimi ni Beni Mwanantala, tukutakie siku njema, lakini karibu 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 katika banda letu kwenye maonyesho ya viwanda. Asante.